Yes bwana, tumekutana na picha nyingi sana na video kadhaa zikimuonyesha mzabuni wa masuala ya jezi kwa maana Joel Rwagasila ama Jayrutty akiwa na Wachina kwa maana wapo katika mradi wa kutengeneza uwanja ambao inasemwa ni kwamba uwanja wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini imeibua maswali mengi sana kwa sababu aliwahi pia kupost video akiwa na basi akisema kwamba hili basi kwa ajili ya Jayrutty, basi la Simba tayari tumeshamalizana na Simba, lakini mpaka hivi sasa imepita miezi kadhaa hatujaliona hilo basi. Lakini pia kwa wakati huo taarifa zinaeleza kwamba Mohamed Dewji naye yupo tayari kwa ajili ya kujenga uwanja. Nini kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Nipo na Lugano Israel First 11 Kilaka Black and White, lakini pia nipo na Steven Mapunda, mimi naitwa Yusuf Katalambula. Tutapita kujibu maswali yale ambayo mnajiuliza, inawezekana vipi, vipi kuhusu hizi picha, nini kinaendelea katika klabu ya Simba na kadhalika. Kwa wakati ambao tutakuwepo hapa, basi tutakujuza kile ambacho tumekiandaa. Lugano Israel, Steven Mapunda, mpo vizuri?
Yes.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, naendelea vizuri kabisa.
Yes.
Yeah, silalamiki kabisa.
Ulalamiki Tuanze na wewe ambaye hulalamiki. Kama si video basi picha, umeona zikionyesha kwamba Jayrutty yupo katika mchakato wa kukamilisha moja ya vitu ambavyo ameahidi. Aliahidi kuleta jezi zilizokuwa bora, tumeziona jezi. Aliahidi kujenga uwanja, ndo huu ambao tunaenda kuzungumza sasa hivi, tumeona picha. Aliahidi kuhusu basi, mpaka sasa hatujaliona. Aliahidi kuhusu mchezaji, amemleta Ino Gaspin Luemba. Twende kwenye hili la uwanja.
Bado kuna mgagasiko na sintofahamu nyingi sana ambazo zipo ndani ya klabu ya Simba ambazo zinaendelea hususan upande wa Jayrutty. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ni story kuliko uhalisia.
Ndio.
Ukiangalia story ya basi ilikuwa imepita alafu imekaa muda mrefu sana mpaka sasa hatujaliona basi.
Yep.
Lakini pia ukija kuangalia story kuhusu uwanja, kwa hiyo unaona kama kuna propaganda ambazo zinaendelea kwa ajili ya kupumbaza mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba, lakini pia wafuasi wanaoishabikia Simba Sports Club, kama kuna kitu fulani kinakwenda kupoozwa hivi au kwenda kuwaweka katika dimbwi la giza. Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna kitu ambacho kinafanyika hakipo katika weredi. Kwa sasa Simba tunafahamu sasa hivi ni Simba Company Limited, na imetoka kule ambapo ilipokuwa mwanzo. Kwa kama inakuwa kama kampuni, tafsiri yake ni kwamba vitu vyote ambavyo vinafanywa vinafanywa katika taratibu za kampuni ambazo zinaweza zikafanya. Kwa sasa Simba wanahitaji kuweza kujenga kiwanja. Kwa hiyo kama wanataka kujenga uwanja, tafsiri yake ni kwamba kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, lakini pia waweze kutangaza na mzabuni aweze kutokea, aweze kushinda tenda na hatimaye aweze kuingia katika mchakato, aweze kuweka ujenzi wa kiwanja. Lakini hii anaamua tu Jayrutty kwamba mimi naenda kuwachukua Wachina wangu, naonekana nimepiga nao picha ili ionekane kwamba tuko serious na kutengeneza uwanja. Kwa hii inakuwa kama sehemu ya propaganda na haijakaa kwenye uhalisia wowote ule. Ukiangalia kwenye issue ya jezi, ni kweli aliweza kuleta jezi, lakini msimu huu ndo msimu ambao amekutana na mazonge mazonge mengi kwenye eneo la jezi. Unaona kabisa kwamba kimataifa walifanya jezi zile zile, wakabandua logo, wakabandika logo zingine na vitu kama hivyo. Hakukuwa na kitu kipi ambacho kilikuwa kimezoeleka katika misimu mingine huko nyuma. Lakini pia kukawa na kampeni kubwa sana ya kuhakikisha jezi zinaisha, lakini pia kukawa pia sijui jezi imevuja, jezi hii yenyewe sio yenyewe, yani kukawa kuna vitu vingi sana. Na hivi vyote vimefanyika chini ya Jayrutty. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa Jayrutty na Simba kwa ujumla wake kuna vitu bado havijakaa sawa sawa kama vile taasisi inatakiwa iweze kukaa. Kwa hiyo upande wa kiwanja naona kuna story ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuja kufubaza mambo mengine ili kuweza kuweka amani ndani ya klabu ya Simba. Sijaona uhalisia.
Okay, hayo ni kuhusu kile ambacho amekizungumza Steven Mapunda. Tukija kwako Lugano Israel, tumeziona picha, tumeziona video, lakini huko nyuma pia tuliziona video za basi. Nini kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kiuhalisia ndani ya Simba kwanza mpaka dakika hii kuna migogoro ambayo inaendelea na huo ni mmoja kati ya migogoro ambayo ipo ndani ya Simba. Ukiangalia na nikisema migogoro inaonyesha ni nini?
Kabla ya taratibu zile za msingi ambazo zinahitajika zifanyike, bado kunakuwa na vitu ambavyo vinaleta kama mvurugano, yaani uelewi huyu anazungumza nini, anafanya nini, anataka kufanya kitu gani. Siku za hivi karibuni, bila shaka utakuwa unakumbuka, kulikuwepo na kusainishwa kwa mchezaji ambaye alikuwa anaongezewa mkataba ndani ya klabu ya Simba.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu alikuwa anasainishwa kuongezewa mkataba huku mwekezaji Mo Dewji akiwa yuko pembeni. Ukiangalia upande wa pili kuna jambo lingine tena linatokea hili la jezi la uwanja, sawa.
Yes.
Kuna mvurugano ambao unaendelea ndani ya Simba, kitu ambacho nadhani kama hakutakuwa na utulivu wa viongozi waliopo madarakani kwa sasa kupambana na mvurugano uliopo sasa hivi, huenda Simba iende kavurugika vibaya vibaya. Kuna baadhi ya viongozi au makundi fulani ambayo yako ndani ya Simba yanataka kwenda kujinufaisha kwenye mchakato wa kikatiba ambao umeshafanyika ndani ya Simba, kwa sababu kwenda kwenye mkataba kwenye mchakato wa kikatiba uliotengenezwa ndani ya Simba miezi michache iliyopita na ofisi ya msajili wa michezo akaipitisha ya katiba, kuna baadhi ya mambo yanaondoka ndani ya utaratibu uliopo kwa mara kwanza, lakini bado hayo mambo kama yanalazimishwa yaendelee kuwepo. Mambo hayo ni yapi? Mfano, kulikuwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba ambayo ilikuwa chini ya Simba Sports Club Company Holding Company Limited. Umenielewa? Ile bodi ya wakurugenzi ya Simba automatic imeondolewa kutokana na nguvu ya FCC, kwa maana Fair Competition iliondoa kwamba iende pembeni kabisa, siwepo kwenye mfumo.
Yep.
Tafsiri yake ni nini? Iliyobakia ni Simba Sports Club Company Limited na Mo Simba Sports Club Company ambazo ziliunganisha joint venture kati ya hizo sehemu mbili na kutengeneza Simba Sports Club Holding Company Limited ambayo sasa haipo.
Yes.
Na FCC waliruhusu kwamba kuwepo na makubaliano pande zote mbili. Maana yake kama kuna mtu anamdai huyu basi wamalizane. Lengo kubwa ni kurudi kwamba wamalizane, asiwepo mtu akulalamika. Mchakato utakaoenda kuanza upya wa kikatiba basi uanze ukiwa uko fresh. Na huo mchakato wa kikatiba wa kuanzisha ni nani? Ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Umeelewa? Maana yake ni nini? Kwa Mo kutokea kwenye swala la mchezaji kuongezewa mkataba, yeye ameenda kusimama kama nani? Yes, unaweza ukasema kama ni mwenye ni rais, wanasema rais wa heshima wa Simba. Je, ipo kwenye utaratibu wa rais wa heshima Simba, anao majukumu ya kufanya mambo? Ukianza kurudi nyuma unaweza kuangalia kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kufanywa. Simba imebagazwa sana kwenye matukio mengi sana. Inapofikia tukio fulani mtu anataka kwenda kujinufaisha, anaenda kuahidi kitu ambacho watu wanatengeneza matumaini makubwa ambayo mwisho wa siku haji kutekeleza, anakuwa amepita tu kama njia ya kujinufaisha. Hata hili ambao unaona kwenye uwanja mtu anaenda kuonekana kwenye uwanja Na Wachina ni namna tu ya kutaka jambo fulani lifanikiwe kwenye mfumo wa propaganda.
Ndio.
Lakini angalia pia, umetoka kuzungumza hapa kwamba kuna barua si imeandikwa kwenye mamlaka ya Simba, itakuwa inaelekea labda kwa mwenyekiti au kwenye mamlaka ya Simba kwa ujumla, kwamba Mo Dewji anataka kwenda kujenga, yuko tayari kwenda kujenga uwanja.
Yes.
Hizo ahadi za Mo Dewji zimezungumzwa sio chini ya hata mara tano ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya klabu ya Simba, kwa maana ni muda mrefu yanazungumzwa yale yale, tutafanya hili, tutafanya lile, tutafanya hili, miaka nenda rudi. Na kinachoonekana sasa hivi ni kwenda kukwamisha mchakato ambao ulikwama kutoka mwaka 2018 mpaka 2026 ambapo kukaja kufanya marekebisho amendment ya katiba ya Simba na kuona kabisa kwamba sasa uwezekano wa kufanya uwekezaji ndani ya Simba unaweza kwenda kufanikiwa. Sasa ni kama wale ambao wanaibuka sasa hivi ni kama kwenda kuvuruga tena huu mchakato, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye katiba imerudi.
Inamtoa mtu nje ya mfumo wa katiba ili kwenda kutengeneza muundo mzuri ambao kama ni kurudi kuingia ndani ya klabu ya Simba basi uingie katika utaratibu mzuri, unaanza kuibua hiki, uibue hiki. Mimi ninaona kuna mvurugano mkubwa sana ambao kama Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba asipoenda kwa umakini na kuweka msimamo kwenye masuala haya, huenda inaenda kwenda kuvuruga kabisa utaratibu ambao unatakiwa kwenda kufanyika, kwa sababu utaratibu ambao upo unatakiwa katiba ikatengenezwe, mfumo mzuri wa uendeshaji wa uwekezaji ndani ya Simba ukatengenezwa kwenye mfumo ulio bora ambao hauingiliwi na mtu ambaye alikuwa mwekezaji.
Ni kweli.
Si unanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi ninadhani hivi vitu vinavyofanyika hivi ni kwenda kuvuruga huu mchakato uliopo, kwa sababu ukiangalia Jayrutty ana wachina wake, anataka uwanja, anajenga wapi?
Sure.
Je, utakuwa uwanja wa nani? Mtu ambaye anatakiwa kutengeneza kwa maana ya Jayrutty na wachina wake, naye ameenda kuweka yani kama kuna kitu anataka kukifanya kujenga uwanja. Yeye kama nani Jayrutty? Watu ambao wanatakiwa kujenga uwanja ni management ya Simba, ajengi mtu. Kunatakiwa kuwekwa mikataba, taratibu ambazo zinafikia mpaka hatua za kujenga.
Jayrutty anatimiza ahadi.
Hata ahadi ambayo aliweza kuzungumza Jayrutty, mimi yani wakati pia anatoa hizo ahadi, mimi ni miongoni mwa watu ambao nasema ametoa ahadi nje ya utaratibu.
Kivipi?
Yaani ahadi huwezi kusema nitajenga uwanja, sema nitashirikiana na management ya Simba au uongozi wa Simba kujenga uwanja. Maana yake wewe huendi kujenga uwanja, uwanja ukijenga utakuwa wa kwako. Lazima kuwepo na mikataba ambayo inaonyesha uwanja umejenga ni wa Simba kwa makubaliano gani, na je uongozi wa Simba utakubaliana nayo, si unanielewa? Kwa hiyo kusema tu uwanja wa China tutajenga uwanja, ina maana uongozi wa Simba haupo. Kwa hiyo
Lugano, mbona kama umeipokea tofauti? Mimi nikajua ni kitu cha heri kwamba Simba anaenda kupata.
mimi naipokea tofauti kwa sababu najua propaganda jinsi ambavyo wanazitumika. Hivi vilabu vimechelewa sana, vime mark time sana kwa sababu ya watu kuvitumia hivi vilabu kujinufaisha wenyewe.
Ndio.
Ndio maana nasema hapa kuna mvurugano.
Okay.
Hapa kuna swala la Mo anasema yuko tayari sasa hivi kujenga uwanja.
Uwanja.
Kazungumza mara nyingi sana kwamba anaweza kujenga uwanja. Hata process za uwanja zionekane, hata mipango ya uwanja ionekane. Jayrutty aliahidi uwanja, ndio, nje ya utaratibu sahihi, kwa sababu ukisema nitajenga uwanja kwa makubaliano gani? Wapi? Si unaelewa? Peleka project kwenye klabu bwana, kama tunajenga uwanja tukubaliane tunafanya nini, tuone harakati hizo. Lakini hichi kitu ambacho kinafanyika, huenda kuna watu wanataka kwenda kuharibu kitu au kutengeneza kitu. Hicho kitu kitakuja kuapia baada ya mwezi mmoja au siku kadhaa, utakuta mtu anatambulisha kitu fulani ili aungwe mkono kwenye jambo fulani, si unanielewa? Na sasa hivi wasiwasi mkubwa, Simba iko kwenye mchakato wa kikatiba wa kuunda mfumo mzuri wa wawekezaji wanaingiaje kwenye uwekezaji huo. Isa 49 kwa 51. 49 hao wanaingiaje kama watakuwa watano, si ndio? 7 wanaingiaje? Ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi. Sasa hivi ukiingia mtu ambaye haupo kwenye huo mchakato, nao unatakiwa uingie kwenye mchakato kama mshindani, unataka kwenda mtajenga uwanja. Maana yake kuna namna unaweza kufanya robbing kwenye huo mchakato, uonekane ni muhimu kuliko watu wengine, au ushinde
Kwa hiyo
kinguvu, kwa maana hizo kuingia kwenye huo mchakato.
kwenye ile video tusitarajie chochote kukiona.
Ile ni propaganda kwenye hizo video ambazo unaziona kwenye mchakato wa sasa hivi ilivyo sasa hivi. Kuna propaganda sana ambazo zinatengenezwa hapo katikati, kwa sababu utaratibu, si ndio? Itakiwa kwa sababu wao wako ndani, wangekutana na management ya Simba, Mangungu waweke vizuri, wanakuja kutangaza mkataba nao sasa hivi, kwa sababu kwenye mchakato wa kikatiba kuna process ambazo tabidi zikamilike kwanza hizi, alafu ndo uje uangalie nini ambacho kitafanyika, kwa sababu baadaye huko utakuwa na bodi ya wakurugenzi mara baada ya huu mchakato, kwa sababu katiba ilivyokuwa imebadilika, kuna vitu ambavyo pia vilibadilika. Kwa maana yake setup nzuri ya Simba inaanza kwenye katiba. Hawa watu mfano Jayrutty sawa, ni kiti ambaye anasimamia mambo ya jezi na mambo kama hayo, si ndio?
Ndio.
Haya, anataka kwenda kujenga uwanja, aliahidi, management imepitisha hii katiba inatambua kamati tendaji ya Simba ambayo bado haijaundwa, ambao ndio inatakiwa ipitishe haya mambo. Kwa hiyo sidhani kama kwa sasa hivi ina afya ambao wanayafanya haya zaidi ya kuivuruga Simba.
Labda hawajaamua tu kuweka wazi, labda kila kitu mikataba ipo sawa, labda wanasubiri mchakato ukamilike ndo watangaze hicho kitu.
Simba ni klabu ya wanachama.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Yaani kila kitu ambacho kinafanyika ni kitu ambacho kina interest kubwa ya jamii.
Yes.
Lazima jamii ijulishwe kuna nini ambacho kinaendelea. Watu wanasubiria kuhusiana na katiba. Hii katiba inachukua hatua gani? Je, vile ambavyo viliagizwa vishaanza kufanyiwa kazi? Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unapoleta kwamba naenda kujenga uwanja kwenye mfumo upi? Kwenye taratibu gani? Katiba inasemaje? Hapo kuna shida kubwa. Yaani kuna kitu ambacho kinataka kupitishwa ambacho sio sahihi ndani ya Simba.
Mapunda, unaamini kwamba kwenye klabu ya Simba kuna makundi ama beef la chini kwa chini kati ya Jayrutty na Mohamed Dewji kwamba wanataka kuonyeshana nani ni nani kwenye hiki ambacho kinaendelea? Unaamini hilo?
Obviously mimi nakubaliana na hilo kwamba kuna ushindani wa kibiashara, lakini pia kuna ushindani wa kuigombania nembo ya Simba, kwa sababu kila mmoja anatambua hivi vilabu vyetu vimekuwa vikiwapeleka viral sana wawekezaji. Tunaona leo hii Mo jinsi alivyokuwa ameingia Simba Sports Club, ameongeza product nyingi sana akiwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia hata ukiangalia watani wao wa jadi Young African GSM, kabla hajaingia Young African, zile product ambazo alikuwa anazalisha na ambazo anaendelea kuzizalisha sasa hivi akiwa ndani ya Young African. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba hivi vilabu vimekuwa na tija kubwa sana kiuwekezaji kwa upande wao pia, na wenyewe pia wanapata. Hii inaitwa win-win situation. Klabu inapata, mwekezaji anapata, lakini kwa sasa kwa nature ilivyo kwa sasa hivi mwekezaji anapata zaidi kuliko hata timu. Yaani huo ndio ukweli usiopingika hata kidogo. Kwa mfano ukiangalia Simba, mwanzoni walikuwa wanasema kwamba Mo anaweka bilioni 20, ambazo hizo bilioni 20 haijafahamika kwamba iliwekwa kwenye akaunti ipi na iliwekwa wapi na mpaka hivi sasa imekuwaje, lakini baadaye alikuja aliweka bilioni 25, jumla bilioni 45. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Baadaye pia akaja akatoka tena akasema kwamba mimi Simba nimefanyaje? Nimeinunua kwa thamani ya shilingi bilioni 45. Umeelewa vizuri?
Yes.
Wakati huo ukawa kuna ukakasi hapa katikati, lakini baadaye ulipokuja mchakato wa kuweza kuifanya katiba ya Simba iweze kubadilika kutoka katika Simba Holding Company Limited na kuja kuwa Simba Sports Club Company Limited, wakasema kwamba hata ile bodi ambayo ilikuwa mwanzoni inatakiwa ivunjwe.
Yeah.
Ina maana kwamba kwa sasa hivi Simba wanaingia katika mchakato mpya kwamba wanakuwa na wanachama, lakini pia kunakuwa na bodi ya wakurugenzi, lakini pia kwenye uwekezaji katiba yao inaruhusiwa kuwa na mwekezaji zaidi ya mmoja na maamuzi yako ndani ya Simba. Wanaweza kuwa na mwekezaji mmoja au mwekezaji zaidi ya mmoja. Kwa sasa hivi hata wawekezaji ambao wapo kwa sasa hivi Simba, kila mmoja ana kihorohoro kwamba je, mimi naweza nikawa miongoni mwao au naweza nikawa nje ya mfumo. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea, unaona kuna competition. Mo ameandika barua kwamba yeye yuko tayari kuweza kujenga uwanja.
Yep.
Jayrutty ametuma picha yeye kwamba yuko tayari kuwaleta wataalamu kwa ajili ya kujenga uwanja.
Uwanja.
Nyumba ni moja, wanagombania fito.
Yeah.
Tafsiri yake kuna competition kati yao.
Na sio competition tu.
Yeah.
Manake kuna vurugu ndani.
Yes.
Okay.
Ukiona kaka, dada, sijui huyu kafanya hiki, yani unaweza ukawa na nyumba, si ndio? Huyu kaita kochi, huyu kaleta nini, kaleta kingine, yani kuna ushindani fulani.
Yes.
Hiyo inaitwa vurugu. Vurugu ni kutokuwa na mpangilio baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viingie katika mfumo ulio sahihi.
Okay, hiyo inaitwa vurugu kwa mujibu wa Lugano Israel First 11 Kilaka. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nikajua kwamba labda atakuwa katika upande wa kuwasifia, lakini bwana, huu ni black and white, huu ni mzee wa opinion. Kwa hiyo hizo ndizo hoja ambazo wao wamezitoa, lakini wewe shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mpenzi wa soka, shabiki wa timu nyingine tofauti na Simba, unaona nafasi, comment hapo chini tuambie kuhusu hizi picha, ni propaganda ama kuna kitu chochote tukitarajie. Naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yupo Uncle Vuma. Bye bye.